Sana Mheshimiwa Waziri.
Ni baadhi ya wakazi na wafanyabiashara katika mtaa wa Sirari uliopo wilayani Tarime mkoani Mara wakieleza matatizo wanayokabiliana nayo wakati wa kutekeleza majukumu yao katika eneo hili ya kila siku.
Lakini pale ukitoka Kenya, mfano umebeba hata mfuko mmoja kama ni wa sukari, askari anakuambia nipatie shilingi 2000, unamdondoshea 2000 unaenda. Tunakuwa tujachangia mapato yoyote. Saizi askari wote kituo kizima wamehamia mali ngumu. Ukipita tu na mzigo, dondosha buku.
Tumekanyagwa. Yaani hutaki kwenda Bolega saa 1 saa 2, utakanyagwa na hela utatoa tu.
Mambo ya rushwa yakitaka kufuatiliwa kwa watu hao, na ninyi vijana wa bodaboda kwenu wa kweli, ubaya wenu hamtoi information kwa watu wanaohusika na mambo ya rushwa, mnakamatiwa. Kazi yenu ndio mnaosababisha hali inakuwa ngumu.
Mwenyekiti wa serikali katika mtaa wa Sokoni katika mpaka huu Keb Benjamin anakiri uwepo wa changamoto hizo, kuomba uongozi wa juu kuingilia kati tatizo hilo.
Wapi kama watu tutawazuia kulima, wachukue kilo 25 mtu akapande, wewe unamkamatia unamtoza 1,200,000. Juzi magari yamekamatwa karibia magari 4 yanatozwa kiasi hicho, kisa mbolea mahindi.
Kaimu meneja wa mamlaka mapato TRA na mkuu wa kituo cha polisi Sirari wanasema wao wamekuwa wakitekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria.
Sisi hapa ukipita ukalipa kodi basi, lakini wakati huo huo serikali ina sera zake.
Wafanya magendo wanatembea na mapanga, wanatembea na visu. Wewe unatoa panga, unategemea polisi wafanye nini? Kama kweli kuna mtu anafanyiwa hivyo, aje atoe taarifa.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa wilaya Tarime Michael Mtenjele na mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Mwikwabe Waitara wanaingilia mgogoro huo kwa kuwataka wafanyabiashara kushirikiana na taasisi hizo za umma.
Sisi wote ni Watanzania, tunajenga nchi moja, kwa lazima tushirikiane. Changamoto hizi ndio maisha yenyewe, huwezi kuishi bila changamoto.
Mpaka yeye imejiwekeza pia kwenye operation. Ndio maana watu wanataja hapa magari, magari, magari. Inatakiwa hata siku moja waite wafanyabiashara wadogo wadogo hapa, muwaonyeshe hizo sheria zilivyo, waelekeze utaratibu boda boda, na hatuwezi kuhalalisha makosa. Lakini ikitokea kuna makosa, nataka tufuate taratibu. Na mimi sitaki watu wangu wapigwe na mipini, hiyo haikubaliki.